Unajua unataka kunichekesha? Sasa ngozi mbichi hiyo lakini mume wangu jamani.
Itakaukia mwilini. Usiongea kama nguo mbichi, si ndio?
Hauna lolote, hauna cha kazini, hauna cha wapi. Unapotaka kwenda nishapajua.
Utaendelea kujua hivyo hivyo.
Haya, nenda kaoa na huo mguu wako mbichi. Uko jirani sijui utapita pita vipi njiani.
Nitakao kwa najua. Wewe nimetoka. Wewe nitakao kwa usiwahi. Kwa sababu mimi umenikomoa, si ndio?
Haya, safari njema.
Na utajua wewe. Wewe baki salama.
Haya. Haki ya Mungu, hizi bangi sijui kitu gani, nashindwa hata kumuelewa. Sasa wewe mguu mbichi ule anatoka nao kuputu kuputu huyo. Sasa kule njiani anaenda nini, anapitaje?
Salamu alaykum Sheikh.
Sawa, very.
Ni kwema?
Very. Mbona kanzu umeloa shangu au unatoka kuna mvua nini?
Hamna shehe, mitihani tu.
Naam.
Kama alivyosema wazee mkubwa Jalala au wahenga alivyosema kuwa uyaone. Kwa mimi shangu ndo nayaona hivi.
Shida ni nini hasa?
Na ikawa bwana shemeji yako ndio nilivyoifanya. Mimi nimeitoa katika maji. Nimeikamua ndio nimeweka mwilini.
Bana, pole sana. Maana huwa ni mtihani. Ila tunachohitaji kibinadamu tu tunavumilivu sana mbele ya wanawake, kwa sababu ukija kuangalia yani wewe ndio inatakiwa uwe kiongozi katika familia, alafu uvumilivu uwe mkubwa sana.
Najua wenzangu nimepata wake bora. Ila mimi nimepata bora mke shehe wangu. Ila ndio mitihani nilipanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo itabidi nivumilie.
Ah, inshallah shehe wangu. Kwa hiyo hapo naelekea kazini.
Mimi naelekea kazini kisha naelekea msikitini.
Ah.
Nampenda hata kama.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
Asante. Kaka yako nimemkuta.
Hapana, katoka.
Kaelekea wapi?
Ah, kaniambia tu mimi natoka, hajaniambia napoelekea.
Ah, basi sawa. Ila akija mpe maelekezo kwamba Sheikh Rashid alikuja na alikuwa na mazungumzo marefu sana naye.
Haya, akija nitamfahamisha.
Ah, haina shida. Ila zingatia bwana, maliza maliza hapa haraka ili uwahi kuelekea madrasa.
Haya, sawa.
Si unajua sisi Waislamu. Kwa hiyo sisi msingi wetu mkubwa ni dini.
Haya.
Mbaya hana huruma, yupo radhi hudhurike, yeye laki apate. Zimeumbwa na haya nyuso za wanadamu, sababu ya ubaya haya hakuna tena. Zimeumbwa na haya nyuso za wanadamu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mbona kama upo sawa?
Mimi mbona niko sawa?
Hauna tatizo?
Mimi sina tatizo ila
Rukia, mbona upende kumwamini Mungu ni jambo zito?
Faris, naweza nikakuuliza swali?
Niulize.
Hivi mtoto akiunyia mkono wako utaukata au utausafisha maisha mengine yaendelee?
Nausafisha.
Aha, basi hapo ndo ninapoamini kama umenitoa kwenye moyo wako.
Hapana, sijakutoa kwenye moyo wangu.
Ila
Unanipa wakati mgumu kujibu maswali yako.
Unajua vizuri kwa mimi nimeoa na umeolewa.
Faris, usinidanganye. Usinidanganye kabisa. Kumbuka wewe ndio uloanza kuoa. Kwa hiyo ulitaka mimi nikae nikusubirie wakati wewe umeshaoa? Hiyo inakuingia akilini?
Okay. Wazazi wangu ndio wanifanya hivyo.
Sawa. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Bado nampenda mumeo.
Wewe bado unampenda mkeo?
Mimi si ndio nimekuuliza.
Mimi sina cha kukujibu.
Dai talaka yako, mimi nitakuoa.
Bado hujanishawishi. Kumbuka hili unalotaka kulifanya halimpendeze Mwenyezi Mungu.
Dada. Dada.
Oh, ndugu wangu.
Za hapa.
Nzuri za huko.
Salama, pole na kazi.
Asante.
I said nimeanza kukuita toka huko natoka.
Si unajua nipo shamba huko.
Ah.
Nalima vimboga mboga kama hivi unavyoona.
Dada, ile jambo uloniagiza nimelifuatilia.
Be.
Kwa hiyo kama utanipa muda kidogo tukae tuzungumze.
Haina shida.
Maana mimi nataka niende kwa mzee Majuto kule juu nikamsalimia.
Haya, sawa, haina shida.
Naona kilimo kinaendelea.
Ndio hivyo, ndio maisha ya kijijini.
Usitusahau tu.
Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, kwema?
Alhamdulillah, kheri kabisa.
Heri kabisa shehe wangu.
Majambo yanaenda.
Safi za kwenu huko.
Alhamdulillah. Sasa
Naam shehe.
samahani, maana tulikuwa tunampigia yule mshenga
Sawa sawa.
akawa hapatikani. Sasa tukasema tuweze kukupigia mwenyewe kuweza kukujulisha lile jambo ambalo nyimu lilileta na kuliomba kuhusiana na swala zima la kufunga ndoa siku ya Jumamosi.
Naam, sawa sawa.
Kutokana na familia zetu na maisha yalivyo, utafutaji wetu. Kwa hiyo tumeomba ama tunaomba radhi hii jambo basi tulifanye siku ya Alhamisi kwa sababu ni siku mzuri, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia, siku ambayo kwamba wanadamu wote wanakusanyiwa yale mema kwa ajili ya kumpelekea Allah siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni siku mzuri sana tukafanya jambo siku ya Alhamisi. Ama wewe ulikuwa unasemaje Shekhe?
Hilo shehe halina shida. Mimi hata kuniambia shehe nije nioe leo. Mimi sina tatizo shehe wangu.
Basi inshallah sisi tunashukuru sana kama umelipokea vyema, na mimi nitakaa na familia tena kuijulisha kuweza kuona kwamba siku ya Alhamisi basi ugeni.
Basi sawa, haina shida shehe wangu.
Haya, inshallah. Mchana mwema mwalimu.
Ah, nawe pia tuko pamoja shehe wangu.
Haya, inshallah. Muje bwana, ubwabwa uko mwingi sana tunauandaa.
Ah, inshallah shehe, haina shida.
Haya, inshallah.
Haya.
Basi dada, ile jambo ulilonituma nimelifuatilia kwa umakini. Lakini dada yangu, kiukweli mwanaume aliyemtafuta mjomba wangu sio sahihi kwa maadili yetu sisi. Kwa maadili yetu sisi ya Kiislamu tulivyolelewa hatufai. Ni mwanaume ambaye kama unavyoona ni wengine tu, yani hafai kabisa kwa maadili yetu. Hivyo dada, ningekuomba kama kutakuwa kuna uwezekano. Hivyo dada, Ningekuomba kama kutakuwa kuna uwezekano tuangalie ni jinsi gani ya kuweza kumtafutia mtu, sababu tunaona anakuelekea kama tulitarajia atatuletea mtu sahihi, lakini kaeta mtu ambaye sio sahihi. Sasa unalionaje hili jambo tukiangalia upande wa pili?
Sawa, haina shida ndugu yangu. Ni swala la kukaa na kuongea, tujadiliane, tujue tunamsaidia vipi mtoto. Basi sawa, ngoja mimi niende ndani nikuchemshie chochote angalau upate riziki.
Dada, usidani usangaike sana.
Hapana bwana.
Usangaike dada, mimi niko sawa.
Wewe umetoka safarini bwana, ngoja angalau upate chochote.
Haya bwana dada. Nitasema nini tena kaka yako? Nishakuja kwa dada na linga. Haya, nakusubiri.
Nafurahi ndugu zangu kufika kwa wakati hapo nyumbani, na nilivyotegemea na mimi nimekuwa vile vile. Kwa hiyo kama mnavyojua, baada ya wazazi wetu kufariki tukageana majukumu, na majukumu mlionigea mimi tayari nimeshatimiza, ila baada ya kukuiteni hapa tuje kulifanya lile jambo la ndugu yetu, maana muda tayari ushafika wa yeye kuolewa. Kwa hiyo kikao chetu nadhani hakitakuwa kirefu sana, bali tu ni kugeana majukumu. Naamini taarifa zilizotoka kutoka kwa mashemeji zetu, wao walivyokaa na familia yao na kunijulisha kwamba ndoa itafanyika mnamo siku ya Alhamisi kutokana na ratiba zao. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuiteni hapa ili tuje kupanga bajeti tunazifanya fanyaje.
Mi hapo sina kipingamizi. Kikubwa ni kwamba wao wenyewe wameshasema tarehe 6, basi hakuna baya. Umeona? Tunachosubiria ni ndoa na wao wameshapanga, basi inshallah tunachofanya wasubiria wao wanasemaje.
Mimi nilikuwa na wazo, kwa nini tusiwashirikishe wajomba zetu, shangazi na ndugu zetu wengine wa karibu?
Au ninadhani nilishawafahamisha tayari na hizi taarifa wao washazipata tokea muda. Kwa hiyo hilo nadhani halina shida sana.
Mke wangu, unafanya nini? Usifanye hivyo. Please, naomba usifanye hivyo. Naomba unisamehe.
Nimekukosea wapi mimi? Nimekukosea wapi?
Najua.
Mpaka leo hii umeamua kunisaliti.
Usifanye hivyo mke wangu. Hebu nielewe basi. Mke wangu.
Mambo mangapi umenifanyia mimi?
Ibilisi.
Usimsingizie Ibilisi. Usimsingizie Ibilisi kabisa.